Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Wameenda hapa palikuwa pamebebana hivi, mguu wameenda kuvuta, mfupa ukakaa hivi, nikawekewa chuma cha kutoka hapa na hapa, vikaja vimepita kama mkasi kwa ajili ya kushikilia hili goti, kushikilia huu mfupa ili usinyanyuke juu. Nimefanyiwa tarehe ya operation, nimefanyiwa tarehe 10 mwezi wa 10 2023. Kwa kutoka mwezi wa 10 mpaka sasa ni miezi kama mitatu, tatu minne sasa inaelekea. Matibabu nayoendelea nayo sasa hivi ni nachomwa sindano ya Powercef, nachomwa sindano moja moja kwa siku. Hapa napigwa na drip ya Metro kwa ajili ya kuzibua mirija na kuua wadudu, kwa sababu kidonda kwa ndani bado hakijapona. Kikipona vile vidonda vikipona, ina maana mfupa ndio unafanya nini? Unaunga, na kwa ajili ya yani hizo dawa unatumia kwa ajili ya kuua na wale bakteria wanaosogea kwenye mfupa. Unauma sana sana tena sana. Hapa yani kila siku huwa nachoma sindano ya diclofenac. Nachoma asubuhi chupa moja, nachoma tu kwenye tako.
Unachoma sehemu gani?
Nachoma asubuhi moja na jioni moja kwa ajili ya maumivu. Na Metro asubuhi moja, jioni moja. Ila Powercef nachoma kwa siku mara moja. Kichoma asubuhi mpaka kesho tena asubuhi. Kwa watanzania wenzangu, kulingana na gharama ambazo nazitumia, asubuhi nachoma sindano, napiga drip, nachoma sindano ya maumivu, nachoma sindano ya kuzibua mirija na kuua wadudu bakteria mwilini. Gharama hizo ndo sasa nimeshindwa kulingana na nilipofikia. Kwa hiyo nimekuja kwa Watanzania mnisaidie nipate kupona.
Unatumia shilingi ngapi kwa siku kuchoma hizo sindano zote pamoja na kununua madawa?
Kulingana na sindano hizo zinazochomwa kwa kila siku, gharama yake inakwenda mpaka 50,000. Haya, ukiangalia gharama tu ya sindano na hizi sindano unapochoma lazima ule chakula cha kushiba. Pili, nitumie na matunda kwa wingi, ninywe maji kwa wingi. Kwa hizo gharama unakuta kwa siku natumia hata mpaka 80, siku zingine 50,000. Sasa gharama nimeshindwa, nimeishiwa, ndio maana nimekuja kwa Watanzania mnisaidie. Kupitia kipindi cha Watanzania kama mnavyoniona na hii hali nilionayo, hapo unaweza ukasema kwamba nimepona, lakini sijapona kulingana na mifupa ndani bado haijaunga. Kidonda kwa ndani ni kibichi kwa sababu mfupa bado haujaunga. Na maana vidonda vile vikipona kwa ndani, na maana na mfupa ndo unaunga. Kupitia na hiki kipindi cha mvua nyingi, radi inapokuwa inapiga na hali ya mawingu, operesheni zinauma, yani maumivu yanakuwa ni maumivu makali sana. Yanakuwa ni maumivu makali sana, yani unalala tu unashindwa hata kulala, unashindwa umekaa, unalala kidogo, unaamka, unakaa, hivyo kulingana na maumivu makali. Wakati mwingine unashindwa hata kuamka kwenda kutembea tembea, angalau kukanyagia kanyagia mguu kutengeneza, kufanyisha mazoezi. Kwa kupitia changamoto hizo, Watanzania wenzangu, naombeni mnisaidie nipate matibabu, nipate kupona. Mguu bado unanisumbua sana, unauma sana na haujikunji kwa sababu bado haujaunga hapa kwenye goti, haujakaa vizuri.
Mimi naitwa Milumbe Gati.
Ni mwenye nyumba hii?
Milumbe Gati,
Ni
mzaliwa wa mkoa wa Mara.
Babu, unazungumziaje hali ya huyu kijana wako ambao amepanga hapa kwako? Changamoto zake labda unazoziona na anapitia kwa hii kipindi ambacho ni mgonjwa.
Yeye hawezi kulipa kodi wakati mtu ameisha umia, inabidi msamaha wa raia upitepo kidogo mpaka atakapopata nafuu ili aweze kujitegemea vizuri kama alivyokuwa mwanzo. Huwa natamani kumfukuza, lakini sasa mtu kama anaumwa, hata kama ukimfukuza ataenda wapi? Wakati nguvu kazi yenyewe ni mguu wake, na mguu ndio huu anaumbwa. Sasa Mambo yatafika wapi na wapi? Inabidi umuache akae tu mpaka hapo Mungu atakapomjalia, basi mambo yatanyooka tu.
Mwanzo kipindi hajapata hii ajali ambayo kapata sasa, alikuwa analipa kodi vizuri?
Alikuwa analipa vizuri tu. Kwa nini asilipe vizuri wakati anafanya kazi? Maana kazi, kodi huwa ni kazi. Kama huna kazi huwezi ukalipa kodi. Kama alivyo sasa hivi. Sasa hivi hana kazi, amekaa tu na msaada anapata kutoka kwa raia wema. Sasa lazima umvumilie tu. Mungu akimjalia ataendelea kulipa tu kama kawaida.
Sawa babu, asante.
Unasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa anakunywa dawa halafu hapati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.